Juma Abdul hatari kwenye lango la Simba kule, ala
Hamisi Tambwe mjanja, nilikwambia akiwa eneo la hatari ni mjanja kweli kweli. Kijana kutoka kule Burundi anatumia uzembe au unaweza ukasema kuzubaa. Mashabiki wanapokea kwa furaha kweli kweli. Ulitumbukizwa ule mpira akiwa na Novat Rufunga, akageuka na mpira akiwa anaangalia na mlinda lango Vincent Agbani, yeye ananyanyua mkono kwamba umeotea. Yalikuwa yale ni majuto, ni mjukuu.
Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule.
Shiza Ramadhani Kichuya alichungwa sana. Mashabiki wa Simba wanaamka, mashabiki wa Simba wanaamka, walikuwa kama vile wamelala, na mtu uso wake kama vile anataka kulia hivi kwa sababu ya furaha, alafu anaonyesha ile namna mtu anavyokuwa anabebwa hivi kwenye mbeleko.
Yanga na Simba ni mechi ambayo haizoeleki.
Mpira wa Shiza Kichuya unatinga moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana huyu maridadi anaandika goli lake la
Inaweza kuchezwa hata mara 4 kwa mwaka, ingawa siku za nyuma zamani timu hizi zilikuwa zinakutana mara moja tu kwa mwaka. Lakini sasa hivi hata zikichezwa mara 4 mara 5 kwa mwaka, bado mechi ya Yanga Simba au Simba Yanga utakavyoita haizoeleki. Ni mechi kubwa, inavuta mashabiki si tu wa Tanzania, hata wa nchi jirani. Usishangae mashabiki wa soka kutoka Kenya, Uganda, jirani Kongo wanakuja kuangalia mechi hiyo, hata Malawi, Zambia.
Lazima ina mechi kubwa. Kila nchi ambayo ina soka lazima ina mechi kubwa, na hiyo mechi kubwa ni lazima iwe na maandalizi tofauti na mechi nyingine. Ni utamaduni tu wa mpira. Leo Real Madrid na Barcelona wakicheza, hiyo nani inavyoanza hype inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo na Watanzania tutofautiani na wengine wote duniani. Inapofikia mechi ya Simba na Yanga, kila kitu kinachofanyika uwanjani na nje ya uwanja kinahusishwa na mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga wanasema ni watani wa jadi na sio mahasimu kama watu wanavyofanya. Haya mambo ya uhasimu yamekuja kuingia kwa watu wengi wasiofahamu soka la Tanzania, wakataka au wanataka kusababisha mtafaruku kati ya vilabu hivi. Ukisoma kuna kitabu aliwahi kuandika marehemu Haji Konde, Utani wa Simba na Yanga. Kuna picha zinaonyesha Sunday Manara na Abdallah King Kibadeni baada ya mechi wamekaa pamoja. Ukiwauliza wanakuambia sisi ni marafiki. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya sisi kugombana, tunagombana tukiwa uwanjani, lakini nje ya uwanja sisi ni marafiki. Sasa kuna watu ambao walikuwa wakiona vile wanataka kuleta ukorofi kwamba Sande ni Simba, Abdallah King Kibadeni ni Yanga. Lakini yote na yote inabakia kwamba pambano la Simba na Yanga au Yanga na Simba ni muhimu kwa soka la Tanzania na linaakisi soka letu lilivyo.
TFF kama chombo kinachosimamia mpira, chenye mamlaka ya kusimamia mpira wa miguu Tanzania, kina wajibu wa kuhakikisha kwamba mchezo huu, kwa sababu ya idadi ya watu wanaokwenda pale, kuwe na usimamizi madhubuti, usimamizi ambao utalinda heshima ya mchezo na heshima ya shirikisho, ili pambano hili litakapomalizika, majigambo na tambo ziendelee nje ya uwanja, lakini kusiwepo na jambo ambalo ni la kiutawala kwamba itakaloonyesha kwamba TFF pengine ilidharau au chombo kingine chochote haikushirikisha wadau, kwa mfano kama wa ulinzi, kwa sababu TFF haina ulinzi, ulinzi huko kwa polisi na vyombo vingine ambavyo vinaweza vikashirikishwa iwapo kutakuwepo na mahitaji ya namna hiyo. Kwa hiyo TFF inafanya, na kwa sababu TFF ndio inasimamia, ndio maana itaitisha kikao na polisi, itaitisha kikao na watu wa wizara ambao kwa mfano ndio wenye uwanja kama uwanja wa Benjamin Mkapa na uongozi ule wa uwanja, kama ni meneja na uongozi, na vinafanyika vikao hivyo kwamba pambano likimalizika na uwanja ubaki salama, watu wabaki salama, mbakie mnazungumza zile pointi tatu, pasi ilipigwaje, kona zilikuwaje, nani alipigwa chenga ya kumzunguka na goli la kisigino. Lakini wakati ule mnazungumza hivyo, kila mtu anapumua, Hakuna mwenye ngeu, hakuna mwenye jeraha sehemu yoyote, hakuna aliyemsukuma mwingine akaanguka. Mambo yanabakia, maisha yanasonga mbele, mnabakia tu kuzungumza na tambo za mdomoni.
Tangu kuanza kwa ligi ya Tanzania mnamo mwaka 1965, Yanga ndio imekuwa ikishinda mechi nyingi dhidi ya mtani wake Simba Sports Club. Japokuwa Simba anaongoza kupata ushindi wa mabao mengi kwenye mechi moja pale walipoifunga Yanga mabao 6-0 mwaka 1977 katika mchezo ambao Abdallah Kibaden wa Simba alifunga mabao matatu. Abdallah Kibaden maarufu kama King Mputa ndiye mchezaji pekee kuwahi kufunga mabao matatu kwenye mechi moja iliyokutanisha timu hizi. Ukiacha mechi hiyo, mechi nyingine za kukumbukwa ni pamoja na fainali ya ubingwa wa Tanzania mnamo mwaka 1978, mchezo uliopigwa katika dimba la Nyamagana mjini Mwanza, ambapo mpaka dakika za lala salama Simba alikuwa akiongoza kwa bao 1-0. Wakati ikisalia dakika moja mpira uishe, Gibson Sembuli akaisawazishia Yanga na baadaye kufunga bao la ushindi. Mechi nyingine ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mzunguko wa kwanza katika msimu wa 2013-14, ambapo Yanga walikwenda mapumziko akiongoza kwa mabao 3-0,
Mungu akikuandikia amekuandikia, Mungu akikupa anakupa.
na Simba waliporejea akasawazisha mabao yote matatu katika kipindi cha pili.
Huyo Masud Cholo kwenye lango la timu ya Yanga kule. Aliyefikiria pambano limeisha basi ajue hakuwa sahihi.
Sisi wakati ule tulipokuwa tunatangaza tulikuwa watangazaji wengi wa mpira, na sisi wenyewe kwa wenyewe tulikuwa tunafanya mashindano, yani tunashindana wenyewe, nani atatangaza mechi fulani vizuri zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo ule ushindani wa sisi kwa sisi wenyewe ulikuwa unafanya hata utangazaji wetu wote, sio mtu mmoja, wote ulikuwa mzuri. Ingawa watu wengine walikuwa wanasema wanasikiliza redioni, sasa tunawapeleka uwanja wa Taifa, wanakaa wengine wanategea sikio redioni, mtangazaji wenu huko ni fulani na fulani, wanashangilia sana, na wengine wakisikia mtangazaji wenu fulani fulani, mpira tutausikiliza, lakini wanakuwa hawashangilii sana kutokana na jinsi wanavyovutiwa na vile vionjo wanavyovisikia. Kingine ni ubunifu. Mimi nilipokuwa natangaza mpira nikaanza kuingiza ingiza maneno mengine ya mpira ambayo sana yanatumika mitaani, na mengine pia nikajazia jazia. Kwa hiyo kidogo kukawa kumechepusha kidogo mpira.
Kwanza Johnson anakwenda anapiga hatari kwa Jeko. Cheza vizuri kabisa hapa goalkeeper Simon Mignolet kwa sasa nyo.
Msingi wa utangazaji ni ule ule, na wanasema wakati mwingine utangazaji ni kazi rahisi, hasa wa mpira, kwa sababu maneno ambayo unatakiwa kuyatumia wewe ni machache. Anachukua mpira fulani, anampasia fulani, ule mpira umeharibika. Sasa watu wanataka kuweka hadithi. Hadithi katika mpira, hasa utangazaji wa redio, zinakuja mpira unapokuwa umesimama. Kwa sasa hivi wamerahisishiwa watu, wana mtu kama Mwalimu Kashasha. Mwalimu Kashasha anaelezea. Zamani ni kwamba pale unaweza ukaeleza wewe mwenyewe na unaweza sasa ukaanza kuleta jokes zako ambazo zinakwendana na mpira husika. Watangazaji wa sasa hivi wanakuwa na maneno mengi kiasi ambacho wakati mwingine wanapoteza ladha au kutofahamu ni wakati gani anatakiwa apige gumzo na wakati gani anatakiwa atangaze mpira. Uwezi ukawa unapiga gumzo halafu ghafla ukaibuka talala, haipendezi. Gumzo unapiga, mchezaji ameumia, refa ameita watu, unaelezea tukio lenyewe, halafu pale unatafuta story ambayo inakwendana na mchezo wenyewe. Jamani, hapa leo wakati tunaingia, mtu fulani amevunja mayai, mchezaji wa timu fulani. Mwingine akaona lile yai akaliokota akala. Yaani iko humo ndani ya mchezo wenyewe. Au leo jamani, nimeona mchezaji, nimemuona Alfan Ngasha, nimemuona Edward Hiza, nimemuona Hussein Ngulungu, wamekataliwa kuingia uwanjani. Ni story ambazo zinaendana na mechi yenyewe.
Sasa mtu anataka alete hadithi wakati mpira unaendelea, ile haikubaliki. Unachotakiwa, tangaza mpira, panapopatikana nafasi ya kusema sema. Kuna nafasi kubwa sana wakati wa mapumziko, au unataka kusema kitu ambacho kinaendana na mechi yenyewe. Jamani, kuna mtu amepigwa kanzu, kanzu ya Oman, na kanzu ya Oman iko namna hii. Mwingine, jamani, huyu jamaa amepigwa kikoi, kwa maana mpira umezungushwa tumboni kwake au ya kiunoni kwake. Kikoi hiki ni kama cha Zanzibar, na Zanzibar yenyewe ya Wakojani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakwendana kutokana na mpira wenyewe jinsi unavyokwenda. Kwa hiyo wakati mpira unakwenda, amechukua fulani, amempa fulani, amepeleka kwa fulani. Hapo unatangaza. Umesimama, umetoka ule mpira, unaweza ukasema jamaa huyu Makame anarusha kama marehemu Kajole, kuambia watu wa nyuma, watu ambao hawakuwepo wakati wa zamani. Jamani, kuna mtu hapa anapiga kanzu kama Nicodemus Njohole. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana taratibu, unaeleza na mtu anaelewa. Lakini kubwa vile vile ni kwamba kwenye redio na kwenye TV kuna tofauti. Kwenye TV mtu anauona mpira. Wakati mwingine huna haja kumwambia anakwenda, anakwenda, anakwenda. Unaweza ukawa unaelezea ile situation kwamba wachezaji wanapokuwa katika kuanzia mstari wa kati kwenda mbele wanakwenda kasi, na wenzao wanaoshambuliwa wanachojaribu ni kwenda kuutoa ule mpira ili wajipange vizuri. Kwenye redio ni kwamba sasa ametoka mstari wa kati kuelekea katika lango la mpinzani. Mpira umepigwa cross kutoka magharibi unaelekea mashariki, ambako kule kuna mchezaji fulani anaingia nao kuelekea kusini mwa lango la timu pinzani. Ni vitu rahisi sana, lakini vinavyohitaji we mwenyewe kufahamu nini ambacho unatangaza. Na hasa ukiangalia ndani ya uwanja wa mpira kuna zile alama ambazo zimewekwa, dimba la katikati, kuna eneo la goalkeeper, kwamba kuna eneo la penalty box, kuna eneo la ndani ambalo kipa anajidai zaidi. Kwa hiyo lazima umwambie mtu mwingine anasema anaingia sebuleni. Kweli anaingia sebuleni kwa sababu kule anakokwenda sasa ni chumbani. Kwa hiyo vitu kama vile vinamrahisishia ambaye anasikiliza ule mpira bila kuangalia TV, naye kuwa kama sehemu ambayo anaangalia TV. Kwa hiyo unamrahisishia sana kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwa wakati huo.
Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Huwezi kuamini kinachotokea. Mobanga anacharaza, anacharaza, anacharaza. Simba wanashangaa tu hapa, akwambia mnapiga maneno janja janja nyingi, 2-2. Wananchi.
Mechi kubwa kwa Tanzania kama kawaida, kama tunavyojua, huwa ni mechi ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba. Ile mechi tangu zama ambazo tulikuwa sisi tuko pale, haikuwa mechi rahisi ya kupewa kirahisi rahisi. Yaani hata mimi mwenyewe nilipojiunga na Radio Tanzania ambayo ni TBC mwaka 88, ilinichukua muda kuweza kupewa ile mechi, kwa sababu kama mnavyojua ni mechi kubwa, ni mechi inayovuta hisia za watu wengi, kuanzia viongozi wakubwa wa serikali, wafanyabiashara wakubwa, watu wa kawaida, yani kila aina, kina mama, kina baba. Hii mechi kwa kweli huwa inawagusa sana. Kwa hiyo wakati wetu hii mechi ilikuwa kama ina watu maalum ambao walikuwa wanaitangaza. Nakumbuka lile kundi la watangazaji ambao walikuwa wanatangaza mechi ya Simba na Yanga. Kwanza alikuwa Ahmed Jongo, alikuwa Salim Bonde, alikuwa Mikdad Mahmudu, alikuwa Sakioni Kitojo, alikuwa Charles Hilary, alikuwa nani tena? Nani nimemsahau, nitamkumbuka baadaye. Lakini hawa ndio ilikuwa ni cream hasa ya kutangaza mechi ya Simba na Yanga. Mimi nakumbuka nimekuja kutangaza mechi ya Simba na Yanga kwenye mwaka 91 92. Na hiyo siku niliambiwa na kwenda kutangaza ile mechi sisahau. Nakumbuka nilikuwa niko kantini pale Radio Tanzania nakula, akaja mtangazaji mmoja anaitwa Kawie Saidi. Akaniambia, kijana hongera, naona sasa umeanza kuaminika. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia naona pale ukifika Radio Tanzania reception pale maulizo, kuna ubao wa matangazo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kesho yake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo wamebandika majina ya watangazaji pale. Akanambia nimeona jina lako unakwenda kutangaza mpira kesho wa Simba na Yanga. Yaani mpaka roho ililipuka, sikuamini. Na nakumbuka nilikuwa nakula na chakula nakikumbuka ilikuwa ni wali na nilikuwa na mshikaki nimetia pilipili sana. Niliacha pale kwanza nikakimbia pale maulizo. Nikaangalia pale nikakuta nimepangwa na Ahmed Jongo, Salim Bonde na mimi, tuko watatu. Lakini Jongo alikuwa kama msimamizi wa matangazo.
Na nafikiri alikuwa amewekwa kama standby, ikitokea nimechemsha aweze kushirikiana na Mbonde. Nashukuru ile mechi Mungu alinisaidia, nilitangaza vizuri sana, kwa sababu nakumbuka hata kesho yake kwenye postmortem nasikia nilipongezwa sana kwamba nilionyesha ukomavu mkubwa, kwa sababu watu wengi walikuwa na wasiwasi na mimi kwa kuamini kwamba mimi na mapenzi makubwa na Yanga, kwamba je, ikitokea ikafungwa huyu bwana ataweza?
Nakumbuka ilikuwa 83, mwaka 1983. Nilikuwa na hofu kubwa sana kwamba mpira nishaanza kuelewa kuutangaza, na natangaza vizuri, najitahidi kutangaza vizuri. Sasa unapelekwa kwenye mechi ya Yanga na Simba. Kwanza mechi inazungumzwa sana mwezi mzima, halafu mazingira ya uwanjani pale yanaweza yakakupa wasiwasi, ukastukia kabisa umekaa shati linacheza kabisa hivi upande wako wa kushoto, kwamba moyo unadunda. Na ni mechi ambayo hutakiwi kukosea, unatakiwa yani uende vizuri, na ni mechi ambayo hutakiwi kabisa watu wakusikie wewe unapenda Yanga ishinde ama unapenda Simba ishinde. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Nilikuwa na hofu, nilikuwa natetemeka kwa kweli, niseme ukweli. Na uzuri wetu sisi wakati ule tofauti na siku hizi. Siku hizi ile lineup, majina ya wachezaji yale mnakuwa mnaletewa tayari, yameshaandikwa kwenye karatasi, yamechapishwa vizuri, mnaletewa. Hata kama hajachapishwa lakini yameandikwa kwenye karatasi vizuri, nyinyi watangazaji, waandishi mnaletewa. Sisi siku zile unakwenda vyumba vile vya kubadilishia nguo vya wachezaji, ndio kwenda kuchukua majina ya wachezaji. Unakwenda na karatasi yako na kalamu, unakaa na kocha wa timu. Wale wachezaji pale wanarukaruka, wanapashapasha moto viungo, unakaa naye kocha pale, bwana majina unapewa. Sasa fikiria mechi ya Yanga na Simba, mechi kubwa kama hiyo. Kuna makocha wengine wanaweza kusema huyu bwana mdogo, na mimi nilikuwa kijana mdogo wakati ule, 83 nilikuwa kijana mdogo. Lakini nashukuru kidogo nilikuwa napambana. Kwa hiyo mechi ya kwanza Yanga na Simba siwezi kukumbuka tarehe au mwaka. Mwaka ilikuwa 83, lakini tarehe siwezi kukumbuka, lakini ilikuwa mechi kidogo ilinitia hofu. Lakini baada ya kutangaza tu ile sasa napewa na mimi nitangaze, na una lip mic, unajua zile lip mic microphone naweka hapa, so unasikia hata sauti yangu imebadilika kuliko nikitoa mkono hapa. Ukishapewa ile lip mic dakika mbili tu baadaye, na soka ikiwa inakwenda vizuri, basi kila kitu kinapotea. Kingine kinachokupa nguvu kidogo ya kuondoa kitetemeshi ni rafiki zako wanaokusikiliza. Tena wanakuambia kabisa, basi leo tunakusikiliza, na ukija hapa tukirudi sisi na wewe na nini na ule ule utani utani. Kwa hiyo unajitahidi ukirudi watu wakupongeze zaidi. Kwa hiyo kweli unatetemeka. Mechi yangu ya kwanza ya Yanga na Simba nilitetemeka kweli kweli, lakini kwa kipindi kifupi tu, baadaye nikatiririka vizuri. Mimi na moyo wa kukabili vitu vizito kwa haraka zaidi.
Ile siku ambayo unakwenda kutangaza mpira, wakati mwingine unaweza ukashindwa hata kula mchana ukifikiria kwamba una kazi jioni, ama ni kula unakula mapema kusudi chakula kishuke ukifika pale ufanye kazi. Kikubwa ni kutulia, ni kutulia na kuhakikisha kwamba yani usijenge ule umati ambao utakuwa uwanjani. Maanake siri ya utangazaji wakati mwingine anakuambia kwamba chagua mtu mmoja ambaye wewe ungependa kwamba ndo anakusikiliza, kwa sababu ukijaza uwanja mzima ukaujaza kichwani utababaika. Ukijaza, na wakati mwingine usichague wa viongozi wakubwa kama marais. Kwa mfano sasa hivi nichague kwa Dr. Magufuli yuko pale Chamwino, ananiangalia, ananisikiliza, utapanic. Chagua mtu wa kawaida. Wakati mwingine unashauriwa kwamba chagua hata mpenzi wako, chagua hata mke wako, yani muweke nyuma ya mbele ya microphone kwamba yeye ndo naye mtangazia, na usipayuke. Na ukipayuka, kwa sababu ukitaka kupayuka utakuwa unataka mpaka kula kusikia, lakini mtangazia aliyeko mbele yako, utatangaza vizuri tu na hauta panic.
Ji Dong-won katika dakika za nyongeza anaipatia hapa Sunderland bao la kwanza. Sunderland 1, Man City hawajapata kitu na hawaamini macho yao.
Utangazaji wetu wakati ule ulikuwa ni wa radio, hakuna TV. Na kwenye television ukimwambia mtu Kona inapigwa kutoka lango la kusini mwa uwanja, wakati anaona inakuwa kama haivutii zaidi. Lakini sisi kwa sababu tuna hakika masikio ya msikilizaji tuyafanye yawe macho, awepo pale pale uwanjani. Kwa unapomwambia mpira unapigwa kutoka kusini mwa uwanja, na kama uwanja wa Taifa tunasema unapigwa mpira kutoka kusini mwa uwanja wa Taifa, halafu unamuongezea vitu ambako eneo ambalo liko kambi ya jeshi ya Mgulani. Kwa hiyo mtu anajua kwamba kumbe lango hili liko upande huu. Au ukimwambia kaskazini mwa uwanja wa Taifa ambako kuna shule au chuo cha walimu pale cha Ng'ombe, na mtu anajua kumbe lango liko upande gani. Kwa unajaribu kuchora ule uwanja kwa kutumia sauti ili mtu macho yake yafike pale uwanjani. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa kabisa ya kumfanya msikilizaji wako ajione yuko uwanjani, na kwa hilo tulifanikiwa wengi sana kuwafanya wasikilizaji wetu tuwe nao pale uwanjani, ingawa walikuwa wanatusikiliza katika redio zao.
Kwanza kabisa, labda wakati wa preparation, kwanza ni lazima kwanza umfanye mtu avutiwe, aone kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Kwa hiyo lazima kama Yanga imeenda Shinyanga, mumtume mtu kule au mtumie mwandishi wa kule alete habari nyingi kadri iwezekanavyo, ili mtu kwanza aione kwamba mechi inayokuja ni kubwa. Lakini ile interaction siku ya mechi, kusikiliza maoni ya watu, lakini kwenye gazeti kuwa na as many pictures as possible, ili uwe nazo za uwanjani na uwe nazo za jukwaani. Watu wakiona kwamba ametokea gazetini, mnaona kwenye mechi za Ulaya inapotokea screen ile pale uwanjani, inapoonyesha, inapokatwa hizi zile za mashabiki, unaona jinsi mashabiki wanavyofurahi, wanajionyesha pale. So hata gazetini ukiwa na spread ambayo ina picha ambazo ni za jukwaani, watu wana feel kwamba ni part ya ile mechi, kwa sababu sura zao tayari zipo gazetini, na ikitokea mkamtuma mwandishi ambaye atachukua maoni ya watu kuhusu ile mechi, wameionaje, utaratibu wa kuingia, matokeo yenyewe wameonaje, umesha interact na watu, kwa hiyo wanakuwa sehemu ya hiyo mechi.
Kwa mfano wakati ule sasa hakuna mambo ya television na nini, yani ina maana inabidi umuelezee kila kitu kuanzia ndani ya uwanja, lakini kuna kitu kingine, matukio yanayotokea nje ya uwanja. Kwenye uandishi tunasema kama zile color story, kwa maana vitu ambavyo nje ya uwanja, timu iliingiaje, watu wakati ule kulikuwa na matukio haya, watu wanaruka ukuta, ikiwezekana hata wakati wanaingia labda magari ya namna gani watu waliingia nayo. Kuna mwaka mmoja kulikuwa Simba na Yanga ilichezwa hapa, Simba waliingia na magari, wakati huo ilikuwa inaitwa Vitara wakati huo, miaka ya 90 mwanzoni, wakati huo sijanani kwenye uandishi, lakini ilikuwepo wale ambao walikuwa kwenye vyumba vya habari wanatuambia. Sasa vitu kama vile mashabiki wanataka kujua kwao, wanajisikia raha, nani alianza kushuka kwenye gari, na hivyo ni vya nje ya uwanja ambavyo ndio hizo color story. Vingine ni vya uwanjani, kila tukio lilikuwaje, kwa maana kona ngapi na nini, na vitu vingi ambavyo pengine vitamfanya msomaji ajihisi kwamba naye alikuwepo sehemu ya mashabiki ambao walihudhuria ile mechi.
Simon Msuva anapiga kule, gol! Dakika ya 5 mapema kabisa, Young Africans wanaandika bao la kwanza. Bao la kuongoza linawekwa kimiani na Simon Msuva na anaongeza idadi ya magoli. Mavugo cheza kichwa kule, gol!
Lodi Mavugo, kijana kutoka Burundi, kwa mara ya pili mfululizo Simba anatoka nyuma wakiwa pungufu, wanafanikiwa kusawazisha.
Sisi tulikuwa tunaambiwa ikicheza timu ya taifa onesha upenzi wako.
Mara hii bado dakika 24.
Tanzania inacheza na Kenya, basi angalau sema leo Tanzania hapa tutawafunga hawa Kenya. Lakini Yanga na Simba ikicheza huwezi kusema leo Yanga tutawafunga hawa. Haitakiwi kimaadili, haitakiwi, na kanuni za utangazaji pia zinakataa. Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia yale mafunzo na tulikuwa tunajitahidi sana, ingawa miongoni mwetu wakati ule walikuwepo watangazaji waliokuwa wanajulikana wazi wazi kwamba hawa Yanga, huyu Simba, Na wengine mpaka walikuwa viongozi katika timu hizo. Tulikuwa na wengi walikuwa wanaita nini, maafisa habari siku hizo wanaita katibu mwenezi wakati ule wa klabu fulani, lakini ikawa inajulikana. Mimi mpaka nimeacha kutangaza mpira, hakuna alikuwa anajua mimi ni Yanga au mimi ni Simba. Nilijitahidi sana kwa hilo.
Waandishi siku hizi wanajionyesha kwa sana kwamba mimi ni Yanga, mimi ni Simba, which is very bad. Kitu ambacho kinaweza kufanya gazeti lako kesho lisinunuliwe kwa sababu wanaona byline ya mtu fulani. Unaweza kufikia hata mhariri anaamua kuficha byline kwa sababu anajua huyu mwandishi amejionyesha kwenye Facebook, amejionyesha kwenye Instagram, kwenye Twitter kwamba yeye ni upande fulani, ni Yanga, ni Simba. Kwa hiyo objectivity inakuwa haipo sana, na objectivity isipokuwepo, mashabiki wakisha kujua wewe Simba na Yanga, wazi wakasoma stori yako kesho. Kwa hiyo ni lazima hiyo ndo naiona tofauti kubwa, ambapo tofauti na enzi zile unaweza ukahangaika sana kujua Chazila yuko timu gani ukashindwa, kwa sababu haoni ufahari kujitambulisha yeye ni Yanga au yeye ni Simba.
Karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka kwamba hii ni mfululizo wa michuano ya Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara, moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Chang'ombe, Temeke. Ni siku kubwa kabisa hapa Tanzania, siku ambayo timu hizi mbili zikikutana nchi inasimama, wote lugha ni moja tu, Simba Yanga, Yanga Simba, na mavazi pia yanabadilika, kijani na njano, nyekundu kwa nyeupe. Mpambano ambao umesubiriwa na wengi, ikiwa ni mchezo wa marudiano. Kumbuka kwamba huu ni mchezo namba 169, ikiwa ni raundi ya pili ya ligi hii inayoelekea mwishoni mwishoni hivi.
Kwenye vyumba vya habari Simba na Yanga ni zaidi ya unavyofikiria nje, kwa sababu mara nyingi kama ilivyo binadamu wengine kwenye nchi yetu, mechi ya Simba na Yanga nchi inagawanyika katika sehemu kubwa mbili, ama Simba ama Yanga. Lakini bahati nzuri mimi katika malezi yangu kwenye vyumba vya habari nimepata wahariri watatu. Wahariri wale, mmoja nimejua tu miaka ya karibuni kwamba alikuwa timu yake nimeifahamu karibuni, ingawa mwenyewe hapendi isemwe ni timu gani, anaitwa Boniface Wambura. Lakini kuwa na wahariri wengine wawili, Godfrey Lutego na Masudi Sanani. Sanani alikuwa anajulikana yeye ni Simba mpaka sasa, nafikiri mpaka hiyo Novemba 7 atakuwa bado Simba. Godfrey Lutego anajulikana kwamba yeye ni Yanga mpaka hiyo Novemba 7 itakapofika pia atakuwa bado Yanga. Sijui kama kutakuwa na mabadiliko. Lakini sasa licha ya usimba wao au Yanga wao, hawa wawili walikuwa kwenye kazi, huwezi ukawajua kabisa, huwezi ukawajua. Na niseme wazi, nimejifunza mengi kutoka kwao mpaka sasa mimi nimekuwa mhariri na mimi ni watu ambao mechi za Simba na Yanga kwanza tulikuwa tunagawana na kazi namna sasa ya kufanya. Kwa mfano tulikuwa tunatafuta zile tofauti na sasa hivi vitu vingi vipo kwenye kompyuta. Wakati huo ulikuwa mnatafuta, inabidi mwende kwenye maktaba, kutafuta rekodi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuangalia vitu gani siku za nyuma vilikuwepo kwenye hizo mechi. Hiyo ni kwenye mazingira ya vyumba vyetu vya habari, kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna watu ambao ni Simba na pia ni Yanga, lakini lazima kazi inafanyika kama kawaida.
Sasa wewe kwa mfano unaipenda Yanga ama unaipenda Simba, unapokwenda kutangaza mpira na timu yako ikafungwa unayoipenda unafanyaje? Kitu cha msingi unapokaa pale, mapenzi yaweke pembeni. Isibakie mtu okay anayekujua atajua kwamba kweli huyu ni Yanga, lakini isitokee kwamba dunia nzima ama Watanzania wanasema huyu ni Yanga. Kwa hiyo inabidi mapenzi uyaweke pembeni. Ukishatoka kwenye ile kazi, umeshafunga kazi kwamba microphone umeshakabidhi mtu mwingine, basi kama umeshinda ingia huko urukeruke, kama umefungwa basi nenda huko ukalie ukagonge na ukuta. Ndivyo mambo yanavyokwenda.
Lakini huwa inatokea tabu zaidi kwa mazingira kama ya mechi imemalizika alafu watu wametoka sare. Huwa mara nyingi kwa kuandika vichwa vya habari vinasumbua, kwa sababu tena hasa kipindi hichi. Kwa wakati ule ingewezekana, wakati ambao ulikuwa hakuna maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwa maana ya uwepo wa sasa hivi wa mitandao ya kijamii haikuwepo wakati huo. Kwa hiyo ungeweza kuandika kwa namna yoyote ile kutafsiri matokeo ya mchezo. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu zaidi, kwa maana kwamba watu wote wameangalia, kila mtu ameangalia Azam TV, mechi imechezwa dakika 90 imemalizika pale, fulani na fulani wametoka sare, alafu wewe unatakiwa uandike kwa ajili ya gazeti la kesho. Huwa inaleta ugumu. Sasa kuna kitu saizi wanasema unakwenda hatua mbili mbele, kwa maana ile ya kuandika Headline za kiuchambuzi au headline au vichwa vya habari ambavyo vinaweza kuwa na vikatafsiri zaidi matokeo badala ya vile ambavyo ni tunaweza tukasema vile ambavyo ni vya breaking news ambao vile sasa havina nafasi. Sasa kwa issue kama hiyo ninayosema ya matokeo ambayo ni sare, huwa kidogo havina mvuto, kwa maana hata wasomaji huwa hawavipendi sana. Sasa hapo ndio mara nyingi watu inabidi muumize vichwa. Unaweza ukakuta sasa wewe ni mshabiki wa ama Simba ama Yanga, lakini mechi inavyoenda vile na kibiashara, unaona kabisa hapa unaombea mmoja wapo angalau afungwe kwa ajili ya kuweza kupata headline nzuri na biashara ikafanyika. Kwa hiyo ikawa inasumbua kwa kiasi fulani kwenye hiyo, lakini mtu akifungwa wala haina tabu. Unatafuta jina zuri kwa mfano la mfungaji yule, hiyo hata sasa tafuta jina zuri la mfungaji kwa mfano tuseme mchezaji wetu labda timu A anaitwa labda Bin Zuberi na timu B labda anaitwa Sanga. Sasa huwa timu A ameshinda Bin Zuberi, unaweza ukatafuta nani nzuri tu Bin Zuberi, we mtoto wewe, imekwisha. Kwa watu wa kawaida wa kimichezo hiyo inakuwa ni nzuri. Au pia zipo nani nyingine ambazo unaweza jambo letu limetimia, kichwa cha habari kama hicho na vingine vingi vizuri ambavyo kwa ajili ya timu moja ikishinda havisumbui.
Tuseme kwamba pambano la Simba na Yanga kweli mtu unakuwa na timu yako, lakini usipokuwa na hadhari utaharibu na unaweza ukaleta maafa makubwa katika jamii husika, kwa sababu unatakiwa uingie pale ukiwa unafahamu unakwenda kutangaza mpira ambao wewe hujui matokeo yake, isipokuwa baada ya mechi ndio utajua kwamba nani ni nani. Kwa hiyo anasema unajitahidi kuficha mapenzi yako kwa hivyo vilabu. Hiyo itakusaidia sana kutangaza ukweli, kwa sababu usiposema ukweli utakuwa umeharibu kila kitu, historia na hata mchezo wenyewe. Kwa hiyo kubwa unachotakiwa kupunguza, wanasema ile munkar ule kwamba hiki ninachotakiwa kufanya sivyo, natakiwa nifanye hiki, kwa sababu uzuri wa mpira ni kwamba unatangaza kile kinachoonekana. Sasa yale mengine utakayosema pembeni ambayo hayapo ndani ya uwanja, ina maana utakuwa unapoteza ukweli na unakwenda kinyume na kazi ya uandishi wa habari ambayo inasema lazima uzungumze ukweli, ukweli, ukweli mtupu.
Nikifikiria utangazaji wa mpira wa Ahmed Jongo marehemu, Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Yaani anakuhadithia ule mpira kana kwamba na uko uwanjani kama unauona vile, hubanduki kwenye redio. Hatuwezi kusema kama tulikuwa washamba, hapana. Alikuwa anakutangazia mpira na akisema kwamba labda mpira wakati akisema kwamba labda anao Ramadhani Leni, ni kweli mpira nao Ramadhani Leni. Akisema labda huko labda anao Isa Athumani Sekatawa, unajua kwamba Isa Athumani ule mpira anao. Lakini ukilinganisha na sasa hivi inakuwa shida kidogo. Watangazaji wetu wa sasa hivi kelele nyingi, naweza kusema hivyo. Anapiga kelele, anaweza akasema gol mara 7 wakati hata mpira haujaingia golini. Unajua sisi tulikuwa tumefundishwa kwamba unaruhusiwa kusema ni goli wakati kweli unaona kwamba ule mpira umevuka mstari na pia unamuona mwamuzi kageuka kuangalia katikati. Lakini sasa hivi mtu anasema ni gol, anahamasisha watu huku wanashangilia na nini, kumbe mwamuzi namba 1 au namba 2 kashanyosha kibendera kwamba ile ni offside, sio goli. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wakubali kujifunza, na wakilikubali hilo, bado kuna watangazaji. Kwa mfano mimi ni wasifu upande wa Azam. Azam nao watangazaji wazuri. Kuna kijana huyo anaitwa sijui Baraka Mpenja na wenzake hawa wengine wanatia hamasa, japo wao zaidi nawasikia naona kwenye TV sio kwenye redio. Wanatia moyo kabisa kwamba hawa kwa kweli ni watangazaji wazuri na unaona kwamba wanachokifanya wanakijua.
Zimbwe na mimina ndani kule, cheza Faruku Shikalo, weka mkwaju mwingine kule nje. What an attempt! Faruku Shikalo alifuta ile, akwambia vipi? Kaseni wanangu, na anapewa heko. Ilikuwa ni striking nzuri sana Mzamiru Yassin Said.
Unapokuwa unakwenda kutangaza mechi ya Simba na Yanga zama zetu, mimi kwa mfano hakuna mechi rahisi ya kutangaza kama ya Simba na Yanga, kwa sababu kwanza wachezaji wote wanawajua.
Mashabiki wa Simba wanakwenda kukaa tena, chuma nje hicho.
Tunazunguka nao. Wakati ule sisi ukienda klabu kama Yanga unashinda pale, unaangalia mazoezi pale Kaunda, unaenda pale Simba, Pale Msimbazi unawaona. Zamani wachezaji walikuwa wanakuja klabu, sio kama sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji tulikuwa tunawajua. Lakini kikubwa ambacho sisi kama mimi binafsi nilivyokuwa najiandaa, nilikuwa nawafuata hao wenzangu ambao wamenitangulia kutangaza mechi hizi. Unamfuata mtu kama Kipozi, kwa mfano mimi ndio role model wangu ambaye mimi alinivutia kuingia katika utangazaji. Namfuata, anamwambia bwana, kesho nimepangwa kutangaza ile mechi, nifanye nini? Basi anakupa miongozo, anakwambia, anakukumbusha labda baadhi ya vitu vya baadhi ya wachezaji ambao watacheza. Kwa mfano wakati ule kina Mohamed magolikipa wametokea Coastal Union kula, kina Idi Pazi, nakumbuka hata kina Makenzi Ramadhani hawa. Yaani anakupa vitu, akina wakati Malota Soma, akina nani hawa marehemu nimemsahau kidogo wa Simba huyu, alikuwa anaitwa nani huyu nimemsahau kidogo, alikuwa anaifunga sana Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya maandalizi, ulikuwa ukurupuki. Kwa sababu unakumbuka kwamba unakwenda kufanya, ukipewa ile heshima ya kwenda kutangaza ile mechi, kwa kweli unakuwa lazima ujiandae. Ujiandae kwa sababu unajua hata kama nilivyosema marais wanasikiliza. Mimi nimeanza kutangaza, nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa bado yuko hai na Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda michezo. Kwa hiyo wakati mwingine sura inakuijia kichwani kwamba mwalimu anaweza kawa yuko pale Msasani anasikiliza ile mechi. Au mzee Ali Hassan Mwinyi anasikiliza, naye ni watu wa mpira hawa. Hawa wakati huo mawaziri hawa ambao tunawafahamu. Kwa hiyo ulikuwa unajiandaa na kwa kweli unaipa heshima kubwa ile mechi. Na ikibidi kwenda kuwauliza hata baadhi ya viongozi wa hivi vilabu ambao wameviongoza. Mimi nakumbuka nilikuwa nawaendea hata kina Mzee Ngozoma Matunda wale, nawafuata kule Manzese. Mimi bahati nzuri nilipendwa kote kote. Hata wale hawa viongozi wa Simba walikuwa wananipenda. Basi unawafuata, unawauliza makocha hawa, wanakueleza vitu vingi. Kwa hiyo unaingia pale ukiwa umejiandaa vya kutosha. Unatangaza mpira kwa sababu ukitaka kuwa mtangazaji mzuri ama msingi mzuri wa kutangaza mpira ili ueleweke, kwanza uwajue wachezaji. Usibabaike. Na ile mechi ukibabaika unajua ndio umejiua kabisa, kwa sababu inakuwa inasikilizwa na watu wengi.
Nakumbuka kuna mechi moja ambayo Yanga walifungwa 4-1 katika uwanja wa Uhuru hivi sasa, zamani uwanja wa Taifa. Wakati tunaenda kuchukua lineup, marehemu Mansur Magram alikuwa na kinzana na aliyekuwa akisimamia mchezo huo wa upande wa utangazaji, marehemu Idi Rashid Mchata. Mansur marehemu akawa anamwambia Mchata, mimi sio size yako, unachosema hapa nitaenda kumwambia kaka yako. Kaka yake marehemu Idi Rashid Mchata alikuwa ni Dr. Kasim Mchata, ambaye kuna kipindi alipata kuwa miongoni mwa watu wa michezo hapa nchini. Kwa hiyo marehemu Idi Mchata akawa anamtania hivyo hivyo, tukachukua lineup tukaenda. Lakini marehemu Mchata alikuwa anamwambia marehemu Mansur Magram kwamba leo mtafungwa, hata kama ndio mnatoka Zanzibar saa hizi kuja Dar es Salaam kwenye mchezo huu, lakini mtafungwa tu. Marehemu akawa anasema hapana, sisi ndio tutashinda. Na unaweza ukasema kama vile alikuwa anafahamu, lakini alikuwa anasema tutashinda kwa bao si chini ya 4. Marehemu Mchata akawa anampingia. Marehemu Mchata yeye alikuwa Simba, ila alikuwa anatafuta marehemu Mansur Magram kocha atoke na kitu chochote ili tupate cha kusema. Wakati wa mechi Simba wakatangulia kufunga bao. Sijui kawaje, mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Constantine Kimanda akasawazisha. Wakati ameenda kusawazisha, kuna wachezaji wengine wa Yanga wakawa kama vile wanamgombeza. Kwa hiyo yeye akawa afahamu kwa nini nagombezwa. Sasa inasemekana kulikuwa kuna makando kando nje ya mechi kwamba Constantine hakuambiwa kwamba asifunge bao au asifanye lolote zuri kwa upande wa Yanga. Baadaye Constantine Kimanda alivua jezi na kutoka katika mechi hiyo, hakumaliza. Sasa mambo kama hayo wakati mwingine yanaleta tafash katika roho za mtu, kwa sababu unaweza ukawa unaingia pale unafahamu nini ambacho kitatokea, na mwingine anakuambia hakitokei hivyo. Matokeo yake ukienda navyo wakati wa kutangaza mpira utashindwa.
Kwa hiyo nashukuru kwamba kwa kipindi chote ambacho nimetangaza mechi ya Simba na Yanga, ni mechi moja tu ambayo sitoisahau katika maisha yangu, ambayo Simba ilimfunga Yanga magoli 4-1.
Goli la kwanza wamefungwa Yanga, wamefungwa goli la pili, goli la tatu nikaona mwenzangu sauti inapotea.
Na mimi wakati huo ndo kwanza nilikuwa mtangazaji kijana, ikabidi nimpokee Majura nianze kutangaza mimi mpaka mwisho. Baadaye namuuliza mwenzangu ilikuwaje, anasema sauti ilikata, lakini ni kwa sababu alikuwa anatangaza kwa kasi ya juu sana na sauti ya nguvu sana. Kwa hiyo ile motion, yani kuhanikizwa kule kwa sauti za wasikilizaji na yeye mtangazaji ukafanya sauti ikate. Sijui upande aliokuwa nao ndio ulikuwa unampa tabu kwamba wanafungwa, na alishafahamu kwamba wanafungwa, ikawa tabu.
Na miongoni mwa magoli yaliyonipa matatizo ni magoli aliyafunga Dua Saidi. Ilikuwa ni 4-1. Goli la Yanga lilifungwa na Constantine Kimanda na Dua Saidi. Kilicho ni nani pale? Dua Saidi wakati anakwenda kufunga goli la tatu ama la nne, nilianza kuvuta ile kasi mapema kabla hajavuka hata ule mstari wa uwanja. Nikaanza kusema Dua, Dua Saidi anakwenda, anakwenda Dua, Dua. Sasa wakati anakwenda kufunga ile sauti ikakatika. Yaani pumzi kakata. Sasa ilipokata mashabiki wa Simba wakanizulia kwamba Majura kalia. Majura kalia. Kwa hiyo hata mashabiki waliotoka uwanjani walitoka wanaimba Majura kalia, Majura kalia, Majura. Yaani walikuwa wanakwenda wanaimba vile vikundi vina nani. Kwa hiyo nakumbuka ile mechi kidogo ilikuwa na shida kidogo kwangu, lakini shida sio kusema kwamba nilizidiwa ama nilishindwa kutangaza, ni kwamba nilipandisha ile speed ile tunaita ile pace kabla ya wakati wenyewe. Kwa hiyo ndio mechi ambayo mimi naikumbuka mpaka leo.
Anamwekea John Raphael Bocco katika nafasi ile, ameingia ndani kule. Oh, bado inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka. Triple ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira Brazil anaidondosha samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator. Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne, mnyama Simba na unguruma. Kishindo kizito cha sauti ya mnyama Simba.
Kitu cha msingi ambacho kinazingatiwa kwamba inapendeza sana mchezo huu uchezwe mwisho wa wiki. Ni jambo ambalo si sheria, lakini inapendeza zaidi kwa sababu ni mchezo ambao hata kwa mfano kama sasa hivi kuna bodi ya ligi. Wakati ule sisi tuko TFF hakukuwepo na bodi ya ligi, lakini wanahitaji pia kwa sababu wana mgao wao, kwa hiyo wanahitaji kuwa na kuweka kwa ajili uhakikisho wa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo ukiangukia katikati ya wiki, hilo hakikisho la mahudhurio uwanjani litakuwa kidogo inapungua asilimia zake. Japo iliwahi kutokea mchezo huu ukachezwa katikati ya wiki, ulichezwa Morogoro, nakumbuka ilikuwa ni kama nakumbuka vyema ilikuwa ni Oktoba 2007, kwa sababu ratiba ilipangwa kwa isivyo bahati haikufahamika mapema kwamba ile siku ilikuwa sio mwisho wa wiki. Kwa hiyo wakati ratiba imeshapangwa msimu wa 2007 2008 ambao ndio ulikuwa msimu wa kwanza ligi kuanzia katikati mwa mwaka na kumalizika mwezi wa 5 kwa mwaka unaofuata. Kabla hapo ligi ilikuwa inaanza mwanzoni mwa mwaka kama mwezi wa pili hivi na kumalizika kwenye mwezi wa 9 wa 10. Wakati imeshapangwa ile ratiba ikabainika kwamba ni katikati ya wiki. Sasa ikaonekana kwamba namna gani? Kwani kuna michezo mingine inachezwa katikati ya wiki, kwamba hapa kumetokea jambo ambalo pengine halikuangaliwa vizuri mwanzo kwamba ni katikati ya wiki, lakini ikaamuliwa kwamba ibakie pale pale katikati ya wiki, na huo mchezo ulichezwa katikati ya wiki uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nakumbuka sana mchezo ule, na nakumbuka Simba walishinda goli 1-0. Kwa hiyo ni mchezo lakini ulikwenda vizuri, ukachezwa katikati ya wiki, ilikuwa siku ya Jumatano na ukamalizika tu vizuri. Kwa hiyo lakini huwa inaangaliwa kwamba ukiwa mwisho wa wiki, kwa sababu klabu zinahitaji zipate pesa, na hilo la pesa hilo kupitia viingilio linakuwa ni jambo muhimu la kuangalia, hasa hiyo tarehe. Vingine ni kama nilivyosema kwamba kuna jambo ambalo nasema kwamba uweke mwamuzi ambaye ameonyesha kwamba ana rekodi nzuri, masuala ya hivyo vitu vingine kama matiketi kadhalika.
Watangazaji wa sasa kwa sababu wanatangaza zaidi kwenye television. Kwenye radio unawasikiza lakini wachache. Kwanza mimi nasema tungekuwa na watangazaji wengi sana wa kutangaza mpira ili kuwe na mashindano. Unajua yale mashindano yanavutia kidogo, ya wenyewe kwa wenyewe. Tunao vijana wanatangaza vizuri sana, kina Ibwe, kina Baraka Mpenja, kina Ngoda, kuwataja wachache. Wanatangaza vizuri vizuri sana. Na ukisikiliza kila mmoja ana maneno yake anayoyatumbukiza mle wakati anatangaza ule mpira. Kikubwa ninachokiona, wanatangaza kwenye television lakini wanatangaza kiredio. Unajua ukishaniambia unamuona mchezaji fulani anakwenda na mpira kwa kasi katika upande wa kulia wa lango, mimi namuona, huna haja ya kuniambia anakwenda kwa kasi, na namuona pia kwa sababu namuona anakwenda kwa kasi. Kwa hiyo wengi bado wanatangaza kwenye television lakini wanatangaza kiredio. Lakini mimi ninachovutiwa nao, wana maneno yao wanayoingiza hivi sasa, yale yanapendeza sana, yanavutia sana maneno yao wanayo yaweka, hasa Mpenja anapoweka hivi macho yangu yanaona kama mimi, unaona kama mimi, vitu kama hivi. Ibwe naye ana maneno yake, yaani kuna vionjoonjo anavitumbukiza vinavutia. Huu ni wakati wao wa kushine na wana shine kweli kweli, lakini kidogo wapunguze ule utangazaji wa kiredio kwenye television. Ingawa wakati mwingine ukikaa pale unatangaza ule mzuka unakupanda, unajistukia tu unakwenda na kasi ya mpira na ndicho kinachotakiwa. Lakini kwenye TV mpaka kuwe na shambulizi kubwa kabisa ndio unaweza kwenda na ile kasi kidogo ya redio. Lakini huku wengine zikipigwa pasi tu huku unatupia tupia, kama umechukua pilipili nzima umeitupa kwenye sufuria la maharage, unatupia huku, unatupia kwenye sufuria la supu kidogo, unatupia bila kuikata ile pilipili, unatupia unatupia unatupia. Basi ikifika shambulizi kali unachanganya kidogo. Dakika ni ya 12, tupo katika uwanja wa Taifa. Mpira anachukua kule Yusuf Bana. Bana anapeleka mpira ule wingi ya kulia kule, lakini anazuia hapa Ramadhan Leni, anapeleka kule, anaingia tena pale kwa kasi kabisa. Ahmed Amasha anapeleka ule mpira nje kule, lakini unatoka na inakuwa ni wakurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Hadi ninavyozungumza hivi sasa, Yanga bila, Simba bila, lakini mashabiki wanazidi kushangilia hapa katika uwanja huu wa Taifa. Unarushwa mpira kule, anakwenda katika wingi ya kulia, mpira kule anakwenda nani kule, Sande Juma katika wingi ya kulia anapiga mpira kule, lakini unatoka nje na kuwa ni goal kick. Mimi nafanya mazoezi, nakula vizuri, sinywi pombe kali. Ukinikuta nimefurahi basi nakunywa mvinyo wangu, waini yangu, basi safi. Sipigi kelele sana, yani kushout, kumkaripia mtu sana. Na wanasema, nilipata mtu mmoja akaniambia, penda sana kula ndizi mbivu, zinaitunza sana sauti yako. Kula ndizi mbivu inatunza sauti yako. Epuka sana vitu vya sukari sukari au vya unga unga. Kama kabla kwenda studio, alafu dakika moja kabla hujaingia studio unatafuna karanga, unaua sauti yako, unaiharibu sauti yako. Dakika 2-3 kabla ya kuingia studio kutangaza, unakunywa soda yenye sukari, unaharibu sauti yako. Lazima utafanya kwa sababu ile sukari inakwangua hapa, au karanga, korosho zitakuumiza. Zingatia kulala mapema, lala kwa saa zinazotakiwa 8 kwa siku, upumzike vizuri. Ukitaka kuwa mtangazaji, kuitunza sauti yako, acha kujirusha kurudi usiku wa manane. Utajichosha mwili, unaichosha na sauti yako.